Mungu mzuri.
Sana.
Nimegundua kitu dada.
Ndio.
Usiishi kwa kujilinganisha.
Kabisa. Kweli kabisa dada.
Mfano, unaangalia kama wokovu huu ulivyotusaidia, ulivyotutosheleza.
Mm. Ndio.
Yeye anasema hivi, zamani kwani kwa tunafanya kitu, ukitaka kufanya kitu unaogopa utanionaje, utanichukuliaje?
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Ni saizi sio kwa uzuri huu.
Mm. Kwa kweli.
Kama hapa nimeamka asubuhi,
Mm.
nimeingia shambani kana namwagilia maharage.
Ndio.
Ambapo baba ametufundisha
Mm. Mm.
tupige kazi tusije tuanze kumchukia Mungu kwa sababu ya kosa vitu mbalimbali.
Mm. Mahitaji hapa na pale.
Mfano tukiangazia kwenye mahindi, mahindi tumenunua mengi yamo ndani kwa ajili pia ya biashara wakati ujao.
Mm. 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 Ndio.
Tukija kwenye mayai tumelima. Umeona? Tumelima. Samani. Ni kuku.
Ndio.
Yamechanganywa, nimeweka ya bata mawili ya kuku mawili.
Eh. Ni matamu sana, na ni matamu sana.
Sijaomba kwa mtu. Sijaomba kwa mtu wala hatujanunua.
Ndio, ndio.
Kija kwenye mboga ya majani hapa, sungwe.
Mm. Imepandwa hii.
Tumepanda wenyewe.
Mm.
Unaona inavyonoga.
Eh. Yaani haipo.
Hakuna nyama hapa.
Haipo.
Lakini kwa zamani vile ambavyo tulikuwa tunajilinganisha, hapo unakuwa unaona bado ujara.
Ndio. Mm. Bado.
Hapa labda kichonunuliwa ni maziwa tu.
Mm.
Lakini ukiangalia mbona tumetosheka sana kwa Mungu huku.
Sana.
Aya.
Wakati mwingine ilikuwa dada Sifa, unakuta hata tukigeukia hili swala la mavazi labda. Yaani ukivaa unaona hujakamilika, yaani mpaka ubadilishe badilishe, unaona mbona sifanani na yule?
Alafu sasa nguo ukiona kwa mtu inamkaa.
Mm. Mm.
Ukishona wewe mbaya inakukera, unaichukia, unakuta kuiona tena.
Aha. Mm. Mm. Mm.
Alafu ukimwona mwingine amevaa, unakuja unatamani tena nyingine.
Ndio, unaona au ningeshona kama ya huyu. Mbona yeye anapendeza?
Aya. Kama umeshinda hapa, ofisi zote zilizotuzunguka kuna baba anapitaga chips, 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 Aleta chips mayai imejishindilia, mishikaki.
Ndio. Mm. Sana ndio. Ehe, mm. Yoyote unayotaka. Mhm. Chaguo lako.
Anazungukia wateja wake, lakini sisi umewahi kuona anakuja kutuuliza?
Ah, yani hata kutuuliza hajawahi.
Hajawahi. Hata kusalimia muda mwingine anaogopa.
Na sio kwamba tumewahi kumwambia kwamba sisi hatutaki chipsi zako. Hapana, hatujawahi kumwambia kwamba hatutaki chipsi zako. Lakini hata siku moja hajawahi.
Hajawahi kuuliza. Aya, kama hivi leo ilikuwa siku ya, haikuwa siku ya mfungo.
Mm.
Mimi hata nimeamka nimeenda shambani, nimeshangaa sema mwe tuendelee kuokoka.
Kabisa.
Umefika muda tu umeenda sijala.
Mm.
Kama hivi.
Mm.
Unaonaje ugali unavyokuwa mzuri?
Mm. Unashuka sana.
Ugali ulikuwa unakuwa mbaya sababu unakuwa na mawazo.
Kabisa kweli.
Kuna kaka anakutawala akili.
Hapo unaanza na tamaa kwanza.
Unamtamani. Ehe. Haya, ukiangalia hapo nakula kwa manunguniko unasema mwe nakula huu ugali lakini sasa
Yaani kila siku ugali, kila siku ugali na mamboga.
lakini sasa kwanza njaa inakuwa haijauma.
Kwa kweli.
Yaani njaa ikiuma tu vya ukweli kweli, chakula chote kinashuka.
Ah. Kweli.
Kwa kweli sisi tunamshukuru Mungu.
Sana. Mm.
Kama hapa kazini hapa
Mm.
wakija wateja kwanza nashangaa.
Ndio. Mm.
Sema nyinyi watoto mmeokoka.
Sawa, kweli.
Kila anayekuja wa kwanza nakuta sema mlifunga ndo mnafungua, mnafungulia ugali. Anashangaa.
Mm.
Aya. Akitoka kama huyo washangai anajiuliza ndo mnakula saizi?
Mm.
Mlikuwa mnafanya nini?
Mhm. Eh.
Namwambia sisi ratiba zetu mama huziwezi.
Kabisa.
Sababu hapa tukitoka kula wewe unaenda kanisani, mimi nabaki sasa nimetoka kuomba.
Mm.
Aya, saa 3 tukimaliza ibada ya Zoom ya Telegram meeting tutakula.
Unakula. Mm.
Kwa hiyo kama nimekula saizi, mwingine anaogopa kula sababu analala saa 2.
Kweli.
Mwingine sema eti nalala mapema kama kuku.
Mm. Mm.
Sisi
Ndio.
tumeza ibada, unakuta kwenye saa 7, saa 8 unalala.
Mm. Mm.
Ukisikia njaa umekula tena. Sasa shida iko wapi?
Amna.
Saizi ni saa ngapi hapa?
Amna.
Saa 12 na karibia na nusu.
Nadhani
Ndio tunakula ugali.
Alafu sio kama tulifunga, hatukufunga. Lakini ukimuuliza huyo aliyeshinda ofisini, hakuna kijana amepita akamhurumia sema mwe dada umetia huruma ni kama njaa inakuuma.
Yaani ona mbona umebabuka midomo?
Chukua na wewe chips mayai. Hata unakula ugali, yani hata hapa tunavyokula. Hata wewe unasema mwe ugali huo.
Sijui namna gani.
Sijui amepikaje? Hamna cha kupika mtu wa Mungu. Ni wokovu ukiingia ndani.
Wa kawaida tu.
Yaani wokovu wenyewe, wokovu wa kweli ukiingia ndani, kila kitu kinanoga.
Kabisa. Sana.
Hapa ni
Kama sungwa hizi.
Sungwe, wanaita sungwe huku Mbeya. Si kwingine huko itakuwa nahitaji. Ila wanaita sungwe, mboga fulani hivi ni ya kienyeji.
Nyaka uchungu.
Sio ya kisasa.
Hiyo.
Hii ya kienyeji. Ndio maana sokoni inakuwa ina bei.
Ile bei fungu moja 500.
Wanachemsha, wale wengi wanachemsha kwanza. Kimaliza kuchemsha, nakuja kuikaanga kama anaweka unga wa karanga ule kipome, au kama anaunga tu na nyanya, au kama anaikausha tu. Sasa wengine wanakuwa nazo mboga kama hizi lakini bado
Haliziki. Mwe.
sasa kama hivi.
We. Yaani Yesu Bwana.
Hapana. Yesu mzuri sana.
Sana dada.
Tunavyokula kwa uhuru. Sasa hapa tuna shoot tunakula hivi kwa uhuru. Je, tunapokuwa tushoot hamuogopi mtu kusema mwana tunakula ugali
Kwa na Na mboga hizi mwe wakati mwenzangu.
na kati sio kawaida. Haya, kama leo kusema tumebeba mboga nyingine. Siku ile ambapo tulibeba mboga ya maharage tumechanganya na mchicha tumepikia na humo humo ya kienyeji.
Hazizi.
Halafu ugali unashuka.
Jamani.
Watu wa Mungu, hujakosa chakula kizuri, hujakosa wali mzuri wala mboga nzuri.
Kweli kabisa. Kweli. Ndio. Ndio.
Ila tu umemkosa Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Umemkosa Mungu tu.
Kweli.
Ukipata Mungu, ukipata wokovu, chakula chochote kina yani mwe.
Kila kitu kinanoga.
Karibu kwenye wokovu.
Kabisa. Karibu sana.
Amen.
Kweli. Tukumbushe tena kwamba msimu wa sikukuu jamani. Karibuni sana. Hapo utapata vitambaa
Ndio.
tena vya ubora. Usije kusema vitambaa, nguo kwa ubora.
Unashonewa kama ni kitenge bila kuwa namba. Nadhani wanatuonaga magauni tunayovaa.
Sana.
Nakuwa sio mengi lakini yameshonwa.
Ndio. Tena kwa bei nafuu kabisa.
Sana. Hatumfukuzi mteja, kwa bei yote tunaelewana. Kwa hiyo karibu sana, tunakaribisha kwenye wokovu ambao unaweza kufanya upende ugali na ule kwa kufurahia, lakini pia tunakukaribisha kwenye bidhaa zetu.
Kwa bei nafuu sana. Kabisa.
Tunashona nguo kwa ubora kabisa.
Sana. Sana.